Kumpongeza na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya kwa muda mfupi katika kutatua kero za Watanzania. Kama tulivyoelezwa, tumeona kazi kubwa imefanyika katika madarasa ya sekondari na ya msingi, tumeona fedha za TARURA, tumeona fedha za maji, lakini pia tumeona fedha mbalimbali. Kwa hiyo kubwa, wakati mkuu wa mkoa ametupa fedha, kwa mfano kwenye sekta ya elimu, taarifa ya mkoa ilionyesha fedha za mpango wa maendeleo ya taifa dhidi ya Uviko. Kwa nafasi yangu kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, kuna fedha nyingi Rais Samia amezileta Tanga kwa ajili ya kutatua kero za elimu, kero za afya. Nilikuwa napitia taarifa yangu hapa, kwa hiyo mkuu wa mkoa, watu wako waongeze. Kwa mfano hospitali za wilaya zimeshakuja milioni 600 kwa ajili ya Handeni na Mkinga. Tunataka taarifa nini kimepatikana. Zahanati, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna bilioni 1 na milioni 100. Samia Suluhu Hassan. Nje ya fedha za Uviko kuna fedha za kujenga vituo vya afya, lakini jambo kubwa ambalo nataka kulisisitiza, Rais Samia ameendeleza sera nzuri iliyoasisiwa na Rais Magufuli ya elimu bila malipo. Na nikiangalia takwimu zangu kwa miezi hii mpaka Disemba zimeshakuja zaidi ya bilioni 5 katika mkoa wa Tanga kwa ajili ya watoto wetu wa Tanga kupata elimu bila malipo. Kwa hiyo nilichotaka, tunapongeza serikali ya mkoa kwa kazi kubwa na nzuri, lakini tunatamani kuona pia mkitoa taarifa ya miradi mingine ambayo Rais Samia ametuletea fedha nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nizungumze jimbo la Tanga mjini. Kwa kweli na mimi naungana na mkuu wa mkoa, tumepata mkuu wa wilaya mzuri sana, tumepata mkurugenzi mzuri sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mkuu wa wilaya huyu na mkurugenzi na mkuu wa mkoa, Tanga Jiji tutawaacha mbali sana, kwa sababu tulikuwa tunachezewa. Unapewa mkeka wa fedha za Tanga Jiji bilioni 8, huoni miradi ya bilioni 8 ambayo imetengenezwa katika Tanga Jiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, navaa kofia ya waziri wa TAMISEMI, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, tunataka kuona fedha za wananchi mnazokusanya zikielekezwa kutatua kero za wakazi wa wilaya zenu. Na mimi waombe wakuu wa wilaya, ombeni ile mikeka, mtaona upuuzi mtupu, hakuna kitu tangible. Muulize mkurugenzi, umejenga madarasa mangapi kwa fedha za mapato ya ndani? Muulize mkurugenzi, umejenga zahanati ngapi kwa mapato ya ndani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapima. Na mimi nataka mkoa wa Tanga uwe ni mfano, ili ninapowanyoshea vidole mikoa mingine niseme Tanga tunakwenda vizuri.
Dadangu pale Ummy ana uwezo mkubwa sana, lakini Makamba ana uwezo mkubwa na Aweso wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi, mimi niseme tu kwamba tunaishukuru serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, tumependelewa mkoa wa Tanga, lakini mambo yetu pia yanaonekana.
Ummy Ally Mwalimu, waziri ambaye mimi kama Mwanatanga sioni aibu kutembea kifua mbele kusema Ummy ni Mwanatanga, Ummy ni dada yetu, Ummy ametoka Tanga, hasa kwa kazi nzuri anazozifanya kwa weledi, kwa maslahi mapana ya taifa hili, ikiwemo sisi Wanatanga.